Mtandao wetu wa mabomba ule ambao mara ya mwisho tulifika hapa ndio tulikuwa katika hatua za mwisho ya kuchomea, na yenyewe pia tumeshakamilisha. Kwa sasa hivi tayari tenki letu linapata maji, na sasa hivi hapa tunapoongea tayari tenki limejaa maji. Na sasa hivi tumejaza ni mara kama ya pili. Mara ya kwanza tulijaza kwa then tukaachia maji yatoke kwa ajili ya kuflash, kusafisha tenki pamoja na kuflash hizi line zetu. Kwa hiyo line ya kwanza ya kwenda Mpoola na kijiji kingine kinaitwa Tuungane chini kabisa, tumesafisha, ipo safi. Laini nyingine ya kuelekea Liputu, ulipouliza Liputu ni kijiji nyumba za mwisho kabisa kule. Kwa hiyo kuna line ambayo imefika mpaka kule. Kwa wakati tunafanya flashing ya hiyo line sasa, maji hayakufika pointi ya mwisho. Hapo katikati kuna eneo kama kuna asili ya mto, ndio bomba letu lilipita kwa juu.
Bomba liko nje.
Yes. Kwa bomba lilipopita kwa juu, ili mwananchi asijulikana alienda pale alipiga panga kwenye ile bomba. Kwa maji yakawa yanamwagika pale. Hiyo ilikuwa ni jana. Kwa maji yakawa yanamwagika juzi. Maji yakawa yanamwagika pale. Lakini tayari tumeshaunga pale. Tumeunga, kwa hiyo tunataka sasa siku ya kesho turuhusu sasa maji yaende mpaka mwisho Liputu, yakitoka kwa ajili ya kuflash, then tuunganishe sasa kwenye vile vituo. Ili sasa lengo ni kwamba tulipotoka ni hapo katikati kwenye ile tenki la zamani ambalo linahudumia jumla ya vijiji vinne. Lengo sasa vijiji viwili, Liputu na kijiji kingine cha chini kule, tuungane vitoke kwenye ile tenki la zamani. Kwa tenki la zamani litakuwa linahudumia badala ya vijiji vinne sasa hivi litahudumia vijiji viwili, na hili hapa sasa litahudumia vijiji viwili. Na baada ya kuunganisha hii mtandao mpya, sasa hivi uzalishaji wa maji umeongezeka kwa zaidi ya 70%, kwa sababu laini za zamani zilikuwa zina uwezo wa kuzalisha cubic mita 300,000, lita 300,000, ambazo ni sana kama ni robo tu ya mahitaji ya watu. Kwa sasa hivi baada ya kuunganisha huu mtandao mpya tumeongeza kwa 70% uzalishaji wa maji zaidi ya ule wa zamani. Kwa sasa hivi katika demand ukilinganisha tunaweza tukafikia 94% ya mahitaji ya watu katika huu mji wa Ndanda yote, tunaweza tuka supply maji katika hiyo. Then baada ya hapa kuna zoezi lingine ambalo tunatarajia kuanza nalo wiki ijayo, kwa sababu sasa hivi wananchi hapa wapo waliounganishiwa maji majumbani wapo zaidi ya 480, na wote hawa wanakunywa maji bila mita. Kwa hata wakati mwingine kucontrol maji au kubalance maji kupeleka katika wale watu wa pembezoni inakuwa ni ngumu. Kwa zoezi tunataka tuanze kuanzia wiki ijayo la ufungaji wa mita kwenye hizi nyumba. Najua ni zoezi ambalo kidogo linaweza ikawa na wananchi wakapiga kelele kidogo, lakini ndio utaratibu unavyohitaji, kwa maana kwamba watu wote wa majumbani lazima wawe na mita, kwa sababu hizi mita ndio zitatusaidia hata jinsi ya kureserve maji, kucontrol maji na hata kumchaji mtu bili. Unamchaji mtu kutokana na matumizi halisi aliyoyafanya. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sababu kama tulivyoahidi umradi malengo ni kwamba tarehe 30 Juni tuwe tumekamilisha, na bado tupo ndani ya muda. Kwa hizi siku 10 zilizobaki ni kuunganisha tu kwenye hayo mavituo. Nafikiri kazi nyingine za maunganisho ni kazi endelevu, zitaendelea kwa kadri tunapokuwa tuna mahitaji ya watu yanavyo huko mtaani. Nashukuru Mheshimiwa.
Nashukuru. Na nafikiri hapa na mimi ngoja nione. Sio kwamba tusiwaamini. Treatment plant iko wapi?
Treatment hatujaweka, ndio ipo katika bajeti ya mwaka unaofuata. Ila kwa sasa hivi
Yeah, hii ni hatua kubwa. Kuongeza uzalishaji ni hatua kubwa na mlituahidi siku zile, naona kweli mmefanya. Vile vinani mmetengeneza DPs,
ya vipo, tulijenga vioski vinne tu, kwa maana hapa watu wengi wamevuta maji majumbani, kwa vile vioski vingi havina kazi sana, lakini tumejenga kama demonstration vinne, ndio tunaviunganisha sasa hivi ili vinatoa maji.
lakini vinatoa maji. Sawa. Ni hatua kubwa, lakini Mheshimiwa DC, kuna hujuma kubwa sana kwenye huu mradi.
Ndio.
Pale Liputu wamekata
Yeah.
na suspects wapo, nafikiri utaanza nao.
Okay, sawa.
Unakumbuka kwenye huu mradi watu walichoma bomba. Naamini vyombo, jeshi la polisi wanaendelea na kufuatilia na hujuma ile, kwa sababu ile ni hujuma.
Naomba ulisimamie waliofanya lile wakamatwe na wachukuliwe hatua kama ni hujuma kweli.
Sawa.
Lakini najaribu kupangalia hapa kutokana kwamba mradi huu unahujumiwa, what about the security?
Kwa maana ulinzi, usalama.
Usalama kwa haya maji na watu watakaoenda kutumia. Mmejipangaje?
Kwa sasa hivi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumeweka mlinzi wa kudumu kule kwenye chanzo, na pia kwa sababu ilikuwa inatumika ile tenki la zamani, na pale pia kuna taratibu za ulinzi. Kwa sababu sasa hivi tumeongeza ile tenki jipya, kwa hiyo inabidi sasa tuangalie kama sio mlinzi wa permanent, lakini tuwe tuna zile za mara kwa mara routine za kuja hapa.
Mheshimiwa DC, hapa ni lazima tuangalie issue ya
Yeah.
Ulinzi.
ulinzi.
Sawa.
Huu mradi una maneno mengi, na miongoni inawezekana wanaohujumu ni wale ambao wa upande mwingine wanajulikana. Sasa lazima tu uangalie
Sawa sawa.
hata watu wanaohujumu, hata kuna koki zimevunjwa, tunajua vyote.
Yeah, ni kweli. Yeah, okay.
Kuna koki zimevunjwa Mheshimiwa DC.
Okay.
Na mtakao kabla kuja kufunga, pita toa elimu kwanza kwa wananchi.
Sawa.
Kabla kuanza kufunga mita.
Sawa.
Mita.
Njoo nifanye kikao, ongea na wananchi wako, waulinde huu mradi. Serikali imeleta fedha, umejengwa, waulinde. Walinzi wakubwa wa mradi huu ni wananchi wenyewe, wala sio DC wala sio RUWASA. Kaa na serikali za vijiji, serikali za kata, kuweka mkakati wa kulinda haya maji, kulinda mradi huu, kulinda miundombinu hii. Hata pale Ndanda mjini serikali imeleta fedha, watu wanataka kuweka taa, wameharibu vile vitako.
Vile vitako.
Yes, zaidi ya 7 vimeshaharibiwa, wakati serikali inataka kuweka taa kwa ajili ya usalama na nini. Hapa kana wanandanda wako
Sawa.
wale wote wanaofanya vitendo hivyo, chukua hatua.
Sawa.
Tuanze na hao waliokata bomba, wale waliochoma, vyombo vifanye kazi zake. Narudia tena, RUWASA, asanteni kwa kazi nzuri.
Sawa.
Malizieni, kwa sababu maji kweli tumeyaona na wananchi wanataka huduma.
Sawa.
Shirikianeni na mheshimiwa mkuu wa wilaya, vitu vyote viende vizuri.
Talifanyia kazi.
Asante. Haya, mimi nashukuru.